Msimu unaanza hapa, mlikuwa mkijinasibu tena, wewe mwenyewe ulikuwa unatamba msimu huu Yanga achomoki, atakayekuja mbele yetu shwa kibra tu. Mambo yameanza kuwa magumu, umekuwa mdogo kabisa, umekuwa mpole, yani kama vile unaumwa.
Ya, nimeheshimu kauli na siku zote mimi ni mshabiki, lazima niongee kile kitu ambacho nakiona. Kwa kweli mpaka dakika hii ubingwa hatuwezi tukachukua kwa sababu mpaka sasa hivi tushapoteana. Kwa sio wachezaji, sio viongozi, sio mashabiki. Sasa hivi kuna yani tuseme kuna ugomvi mkubwa baina ya mashabiki, wachezaji, sisi wenyewe tushavurugana.
Nani apewe lawama sasa kwa hichi ambacho kinaendelea hivi sasa?
Kwangu mimi naamini 90% huenda uongozi unatuangusha zaidi kuliko wachezaji.
Kwa nini uongozi na si wachezaji? Kwa sababu viongozi hawachezi uwanjani mule.
Kwa sababu uongozi wa Simba umefanya usajili wa wachezaji wazuri na tumewaona. Lakini leo hii inaonekana wachezaji kwamba ni wavivu, hawajitumi. Sasa ni kitu ambacho kimekuja kutokea. Kwa hiyo hatuwezi kujua wachezaji na uongozi. Mimi naamini sana uongozi ndio una makosa zaidi kuliko wachezaji.
Shida ilikuwa ni Robertinho, nadhani labda kuondoka kwake pengine panaweza pakasaidia mkawa bora zaidi.
Kwangu mimi kama shabiki wa Simba sijapenda taarifa ya Robertinho. Nilipenda labda ningesikia labda Mangungu au Teragini ameachia ngazi. Mimi leo hii ningekesha baa tu.
Yaani kwa nini Mangungu na Taragini wakiachia ngazi unakesha baa wewe?
Ningekesha baa. Kwa sababu ndani ya uongozi wao Simba Sports hatujafanya vizuri. Hata wewe mwenyewe nadhani unaona huu msimu tunaenda ni watatu. Simba hatujafanya vizuri. Sasa nani wa kulaumiwa kama sio kiongozi mkubwa?
Kwenye mchezo wa leo pengo la Kibu Denis pengine linaweza kuwa limewagharimu kuwashinda kuwafunga hawa Namungo.
Sijaliona pengo la Kibu Denis. Angalia mchezaji kama Chilunda amecheza vizuri. Mimi Kibu Denis kwangu no doubt, sina shaka, lakini uongozi mimi ndo naulaumu. Yeah.
Unadhani itaichukua muda gani Simba kukaa sawa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida?
Simba kukaa sawa lazima tukubali kuvunja kila kilichopo mbele yetu, kwa sababu bila kufanya maamuzi magumu Simba itaendelea kuhangaika.
Bana
Ya, inatakiwa tuvunje uongozi wote uliopo juu. Au tuvunje uongozi wote uliopo juu. Au tupunguze baadhi ya uongozi uliopo juu. Unajua?
Wataje kwa majina ambao huwataki.
Ni ngumu sana, siwezi kumtaja mtu kwa majina kwa sababu kwenye uongozi inaweza kuwa kuna mtu mmoja tu anaharibu, umeona? Hao wote natakiwa sisi tuombe uongozi wetu, kama kuna sehemu wanakosea wakae chini waelewane, watengeneze uongozi mzuri, tujue na wapi tunapitia, tujue wapi tunatokea. Lakini tukiendelea hivi, naamini Simba sio klabu ile ambayo tunaenda kuishi kimashaka. Simba ni ile klabu ambayo tunatarajia mengine yatokee mbele yetu. Lakini tukianza kutegemea hivi vitu vidogo vidogo hivi ambavyo tunatoa sare, tunafanya hivi, hata kimataifa tutakuwa unajua na Mungu amekuja kwa kauli kusema kwamba wanatarajia kutufunga sisi kwa sababu tumefungwa goli 5. Kwa hiyo walikuwa na nafasi ya kutufunga sisi kweli kwa sababu wanajua kabisa walifungwa 5 na sisi Yanga tulimgomea akatufunga goli 1. Kwa hiyo walikuwa na possibility kubwa ya kutufunga. Lakini ndio hivyo, wachezaji wetu na wao wamejikaza. Unajua hata kushinda kwenyewe mimi naamini sana ni jitihada za wachezaji binafsi. Wachezaji ambao hawataki kuadhirika, hawataki Simba iseme vibaya. Ndio maana wameona tumefungwa. Lakini siamini kabisa kwamba Simba hii ndio ile Simba kuanza kutafutana. Uongozi ukikaa sawa, uongozi tukitafuta namna ya kutengeneza kikosi chetu, tunaweza tukafika mbali, tunaweza hata tukatetea ubingwa huu. Yeah.
Bana shukrani sana.
Nashukuru.